Kazini zawadi mkononi kaleta na ungo. Ale baba huyo katoka kazini zawadi mkononi kaleta na ungo.
Tusipate tabu ya kupeta mchele.
Ale baba umerudi nipe soda nikaringishe uko nje. Amina Sarai walilie na mimi niringe nitambe. Ila baba mama na mjombaji tu wamepigana, wamemwaga maji kitandani kwako na shuka wamechana. Ila baba mama na mjombaji tu leo wamepigana, wamemwaga maji kitandani kwako na shuka wamechana. Nililia sana oh.
Ukisikia hiyo ngoma nakuwa nazungumzia tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2014, siku ambayo tumeshaizungumza sana hivi kuhusiana na Yamoto Band ambao wao watasababisha bonge moja la show katika ukumbi wa Jamboree Night Club. Okay, lakini kama unakumbuka poa, wakati naanza show niliweza kuambiwa kuwa leo naweza nikawa na wageni ambao tayari washafika ndani ya studio. Kuna nyingi za kuweza kuzungumza nao, lakini kikubwa ni kuhusiana na show ya leo. Haya, mambo ni aje?
Shwari.
Misha vipi?
Kama
Poleni sana, hali ya hewa kawaida.
Asante sana.
Mbona vae na baadaye itakuwa hivi kwa sababu hali ya hewa naona kama kidogo imekuwa tatizo kwenu.
Hamna.
Hamna.
Okay, tuambie kuhusiana na sasa nikianza na Aslay.
Yeah.
Kuhusiana na show ya leo ambayo naizungumzia ya Moto Band ambayo itafanyika maeneo ya Jamboree hivi kuanzia mida fulani ya 12 hivi. Unajua tu tumeshasikia tu ya moto ya moto ya moto, lakini hatujaona mkifanya live. Ni kitu gani ambacho kama shabiki ategemee kutoka kwenu leo?
Ya, mimi na mimi tumejipanga, tumejiandaa kwa sababu ya show, au sio bwana? Watu wa Songea mara ya kwanza Moto Bendi tunatimba, au sio?
Yeah.
Ya, waje waone burudani kwa sababu wanaisikia tu ya Moto Bendi wanaisikia. Kwa hiyo waje waione live tunafanya nini stejini.
Yeah.
Waje waone tunafanyaje kazi yetu. Ya, sisi tunawakaribisha pale Jamboree, waje waone show yetu ya Moto Band.
Na ni kitu gani ambacho kama ya Moto mmepanga kukifanya kama surprise kwa ajili ya wakazi wa Ruvuma?
Ya, tuna surprise lakini hatuwezi tukaitaja hapo, watakuja kuiona wenyewe.
Kwa sababu ni surprise.
Yeah.
Okay, lakini naona uko na wengi zaidi, lakini naweza nikasema Aslay ni mmoja kati ya watu ambao tayari unafahamika. Una kazi nyingi ambazo umezifanya wewe peke yako kipindi hicho. Tangia kipindi kile watu wanakutambua kama Aslay. Sio mbaya tukasikia kutoka kwa wengine ambao bado watu hawajatambua ni akina nani ambao tutakuwa nao leo pia.
Okay.
Da, cool sana hivi. Mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Mission yaje?
Mpango.
Unatambulikaje vile?
Mimi natambulika kwa jina la Beka One.
Yeah.
Yeah.
Beka, mimi nimekuona tu kwenye nini tofauti bwana.
Yeah.
Sijui hapa itakuwaje.
Da. Yaani tukiongea sana utakuwa uongo yani.
Ah.
Na tunaonekana tunaogopa waje pale Jamboree waone nini tunafanya Moto Bendi kwa sababu wanatusikia tu ya moto ya moto. Leo tumekuja Songea, kwa hiyo waje pale kwa wingi waone nini tunafanya. Sisi tumejipanga kwa ajili yao.
Okay, lakini kabla tujaendelea sana hivi, kuna kitu ambacho tulishai kuzungumza kidogo na mheshimiwa hapa aliweza kuzungumza kwa wakunyumba wapo.
Yeah. Yeah.
Mimi natamani nifahamu wakunyumba.
Oh, yeah.
Wakunyumba natamani niwafahamu pia wakunyumba koham nini. Tunazungumzia Bwelakuni ambao wapo pia hapo. Mambo vipi?
Oh, baridi sana.
Tunazungumza lugha gani? Nembwito au tunazungumza lugha gani?
Tuzungumze Kiswahili tu fasaha ila kila mtu aelewe.
Nilikuwa natamani tuzungumze ile ya kwetu ile kwa sababu si inatuhusu.
Hamna bwana.
Hata kimoja tu. Masuku nini si yanapita?
Hamna, yanapita bwana. Anapita. Sasa mimi nishazoea yani da Kiswahili fasaha na nimeshakizoea sana Kiswahili kuliko kilugha.
Ah.
Ya, na maana sisi hata kama wakija watu ile wakimbizi wakimbizi sisi tutaonekana wakimbizi kwa sababu hata lugha yetu hatujui.
Okay. Okay, hii ni dawa sana lakini wewe huku ni nyumbani.
Ya, mimi nyumbani.
Ya, na tungependa tukufahamu, unajua? Sisi tunakujua kama ya Moto.
Ya, mimi naitwa Enoch Bella.
Enoki Bella kutoka Ruvuma hivi hivi.
Aya, kutoka na Mtumbo hivi.
Da, bwana. Una kitu gani ambacho umewaandalia watu wa nyumbani pia?
Bana, kikubwa yani waje kushuhudia kitu gani ambacho sisi tumekileta kutoka da mpaka kuja nacho huku. Tumeleta vitu vingi hivi. Alafu kuna surprise ambayo tumeiandaa. Bwana blog wetu John Sambila anaandaa vitu fulani hivi, kwa hiyo waje kuviona. Ni surprise kwa watu wa Songea na Ruvuma zima.
Ah, unaweza ukaninong'oneza tu afu mimi simwambii mwingine. Si unajua kamtonyo?
Basi nitakunong'oneza kisu kwa mic, nitakunong'oneza peke yako.
Ah, unajua mtonyo ukiniambia hapa, mtu mwingine hawezi kujua kwa sababu tunakuwa tumeongea mimi na wewe.
Eti lakini bwana ni siri, sha kwamba surprise.
Yeah.
Kwa hiyo nikitangaza tena kwa sio surprise tena, itakuwa tena ni chapuo tena kocha.
Hujatangaza hapo, hapo umeniambia mimi.
Ah bana yeah.
Kwa sababu hapa tuko hao.
Kweli na hao wengine ambao wanatusikia?
Yeah. Ah, hao si watakuwa wamesikia tu hawataona.
Basi ingiza ndani ya carpet fiche kidogo.
Ile dawa sana na nakwambia ni kuhusiana na show ya Bwela, no, ya Moto Band ambayo itafanyika time fulani hivi ya 12 kamili katika ukumbi wa Jamboree Night Club. Ni kwa kiingilio cha buku 10 tu, yani nazungumzia 10,000 ambayo utaiacha mlangoni, afu utajitupia pale ndani, mpango utafanyika mpaka pale Sema umechoka. Aya, nimeielewa hiyo style yako ya kichwani.
Yeah man. Nashukuru sana.
Kama vipi nini tukitoka niambie umefanyaje yani.
Hili linaitwa Dukunye.
Dukunye.
Yeah man.
Haina noma sana, lakini naamini leo ni siku ambayo wanaruvuma wanapenda kuona vitu vingi kutoka kwenu.
Sawa sawa kabisa.
Na vingi ameshazungumza Aslay kwa uchache, lakini amezungumza na wengine pia wa kunyumba amezungumza pia japo kwa uchache kuhusiana na hii show ambayo itafanyika leo.
Sawa sawa.
Time yetu imekata sana. Ningependa pia kwako, najua una kitu unataka kuzungumza.
Kikubwa mi labda niseme kwa urahisi. Tumetoka Dar es Salaam tumekuja Songea, ni mara yetu ya kwanza kama Ya Moto Band.
Yeah.
Watu wa Songea waje. Waje jambo lii, waje kutuona wakina J3, wakina Bruce Lee.
Kina Tyson.
Tushakuja.
Okay, lakini Aslay, wewe naamini ni mtu ambaye unaweza ukamaliza kuhusiana na hii kitu.
Yeah.
Kwa sababu tumezoea kuona kwenye tofauti na kwenye stage kama nilivyosema awali, na kwenye zile mmekuwa mkionyesha kitu fulani cha tofauti sana hivi.
Yeah.
Ndicho ambacho ulichotuahidi leo na ndicho ambacho tukitegemea, kwa sababu tunapenda uhakika kwa hili.
Tegemeeni vitu vizuri kutoka kwetu. Hatutaki kuangusha kwa sababu tukiangusha leo ndo tumeangusha Tanzania nzima ya Moto Band. Kwa tumejitahidi, tumefanya mazoezi, tumetoka huko, tumetoka mbali kwa ajili ya show hii.
Yeah.
Alafu leo tuje kuangusha, tuje kuonekana tujafanya kitu, hatutaki kitu kama hicho, hatutaki skendo hiyo. Kwa watu waje waone surprise ambayo tumeiandaa kwao. Waje waone nini tunafanya Moto Band.
Yeah.
Hivyo tu.
Haina noma sana, lakini da, sio mbaya nikasikia hata sauti yako tu, hata kwa mbali.
Bwana, watu waje bwana, waje jambo lii, waje kuona
Waje.
Yeah, tunakiwasha.
vitu.
Lakini hujaniambia kuhusiana na wale ambao ni waruvuma ruvuma hivi, unajua hamna wasindikizaji kwenye hiyo show.
Wapo pia. Wapo. Kuna watu pia vijana wazuri tu hapa hapa Ruvuma wametoka kutoka Dar es Salaam wamekuja pia kwa ajili ya hii show. Wapo kina 4B1, Jiraki, Kami.
Okay.
Yes, wapo.
Moja ya kitu ambayo inakuwa ni tatizo sana kuanza nje ya muda. Kwani mmejipangaje kama Ya Moto Band?
Tuko vizuri, tumejipanga.
Kwa hiyo itakuwa ni ndani ya muda.
Yaani haya ni mapinduzi ya burudani, watu waje kuona tofauti.
Haina noma sana, lakini time design kama imekata hivi, namuona Baba la Baba anakuja kwa ajili ya sayari yetu. Tunazungumzia Ya Moto Band ambao leo watahusika kwenye ukumbi wa Jambo Night Club.
Yeah.
Niko na watu kibao sana hapa ndani.
Kali.
Lakini ile yani muda tu ndio ambao unanifanya iwe ni ngumu kuweza kuzungumza na wote. Lakini mpango mzima utakuwa ni kwa kiingilio cha bukuteni tu, nazungumzia 10,000 ambao utaiacha mlangoni afu utajisukuma pale ndani, mpango mzima uta happen mpaka pale utasema inatosha. Ndivyo ilivyo. Ndicho unachokiamini pia. Lakini umeweza kusikia vingi ambavyo wao wameweza kuvizungumza na ndicho ambacho kitafanyika. Siku zote maneno yanakuwa kidogo, afu kazi baadaye hivi.
Yeah.
Kama vipi na kuacha na hiyo hapo afu naishia.
Good up.
Asante sana.
Uye, uye. Kazini niende nirudi na sembe robo, nachotaka unipende nipunguze wenge zogo, waepuke wapambe wasilete mbwembwe uongo, kwa maneno ya wembe wakacha na ngebe fujo. Oh, moyo wa chuma sina, usije nipata, ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu. Moyo wa chuma sina, usije nipata, ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu.
Achana nao wanaopiga majungu, skendo mpya mimi natoka na muzungu. Nipende mimi wengine kwako wachungu. Tumetoka mbali ugali na karusungu. Nasema nipemene nipeleme, nachotaka yetu si yasonge, tuwaache wapige kelele, ai ya kwetu siye yaende. Nibemene nipeleme, nachotaka yetu si yasonge, tuwaache wapige kelele, ya kwetu siye yaende.
Nitajuta ukiondoka, nitajuta.
Ongeza silaha baba na mama wakupende, nitajuta ukiondoka.
Uye, yeah.
Nitukane kunywa milenda sio ufala ya kupenda, riziki kwa kwenye kidonda sio ufala ya kupenda. Mtu
Kushike milele tusije kuachana, baki na mimi, wengine wa nini mimi? Naogopa maradhi ndo maana niko makini mimi, baki na mimi, wengine wa nini mimi? Naogopa maradhi ndo maana niko makini mimi.
Njoo huku kuna ulinzi timamu. Sekunde 3 tu. Ngoja waje. Sekunde hizi 3 tu. Hao wa kwanza huyo kadondoka. Anakuja mwingine. Wa pili huyo hapo mwenyewe mkuu. Sasa mimi nitamruhusu Dogo Shlei azungumze sekunde 3 tu, aongeze kidogo tu, sekunde 3, nakupa sekunde 3. Yaani usizidishe hapo, sekunde 3 tu, baada hapo tuondoke, tuelekee maeneo mengine. Karibu.
Shikamoo huyo. Mambo vipi? Asema niseme nisiseme. Oh, niseme oh, niseme nisiseme. Ah, niseme oh. Tukutane baadaye au sio?
Sasa niko na mwingine tena. Inakuwaje? Inakuwaje? Shwari sio?
Bwana, mimi naitwa Malomboso kutoka Ya Moto Bendi. Tumekuja ishi, tumekuja kwa ajili yenu watu wa Songea.
Heshima kwako baba, vipi maputo na pipi na dukulani kaba unapotoka riziki kututafutia baba we, unapokwenda kazini uja mgeni fupi kimo ana madevu kaosama sijui nani, ila bisho anakujaga nyumbani kufata nini?
Basi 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 natosha.
Haya, niko na wengine hapa nao vile vile wameweza kupa hai tu.
Oyo. Zamagolo jamani. Mko poa? Ale baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo. Ale baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo. Tukutane basi pale jambo. Ah baba.
Nakuaje? Shwari. Asala. Sadiki baba yule, Shukuru baba yule, baba baba. Poa. Asante sana basi, sasa tukutane baadaye.
Mkubwa na wanawe tucheze ya moto bendera, mkubwa na wanawe sikize ya moto bendera, mkubwa na wanawe ujuze ya moto bendera. Ombi popote ila sio mji ule, wala utoke na pesa mbele.
Dar es Salaam tumewafuata watu wetu wa Songea. Hii ni kwa ajili yenu, natumaini mtasogeza kwa wingi pale jambo hili, si ndio?
Kazini niende nirudi na sembe robo, nachotaka unipende nipunguze wenge zogo, waepuke wapambe wasilete mbwembwe uongo, kwa maneno ya wembe wakachana ngebe fujo oh, na moyo wa chuma sina usije nipata bu, ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu, na moyo wa chuma sina usije nipata bu, ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu. Inakuwaje? Shikamoni mwenzangu. Mambo vipi? Asema dadi, kwani Shabani mwanao alaliaga kifua cha mama, kwani na yule mwanao we acha anko mangi yule bandara video ye anapendaga kujaga usiku, kwani yule ni ndugu yo. Asema niseme nisiseme, sijasikia. Asema niseme nisiseme, oh niseme oh niseme nisiseme, ah niseme oh.
Baba inakuwaje? Fresh. Msilale sasa inakuwaje? Mko poa? Ale baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo. Ale baba Katoka kazini zawadi mkononi kaleta na ungo.
Tusipate tabu ya kupeta mchele.
Pale baba umerudi nipe soda nikaringishe huko nje. Amina Sarai walilie na mimi niringe nitambe, la baba mama na mjombaji tu wamepigana, wamemwaga maji kitandani kaka na shingo ya miteni.
Na kwaje? Shwari. Bwana leo mama upo, mama upo, mimi nataka niongee. Kuna jambo la nikatizaga pa nyuma kiondoka baba eh. Bora leo baba upo, mama upo, mimi nataka niongee. Kuna jambo la nikatizaga pa nyuma kiondoka baba eh. Yani mwenzako mama ananitumaga chakula nipeleke genge.
Watoto wananichanganya mimi watoto. Tukutane baadaye jambo la kingozi 10,000 kwenye gari ile pale. Kama hutaki usumbufu nenda tiketi inapatikana pale.
Mkubwa na wanawe tucheze ya moto bendera, mkubwa na wanawe sikize ya moto bendera,